Ezekieli, mama yake na Sharon. Nilipigiwa simu, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Pigiwa simu shuleni na Matron, wakaniita shuleni wakaniambia, Mama Sharon, Sharon anaumwa, alijaribu uje shuleni uje umchukue umpeleke kwenye tiba. Nikaenda hadi shuleni nikamkuta Sharon, lakini wakati huo alikuwa anatembea anaburuza mguu mmoja. Akaja ila kuongea akawa haongei. Basi mimi nikawa nimefika pale, nikaingia ofisini, nikawa naongea namsemesha pale. Nilimpeleka Seketule, baada ya Seketule tena tukamrudisha nyumbani. Nyumbani tukawa tuko naye pale, tukawa tunaendelea tu na maombi kwenye kanisa nililokuwa na nikiabudu. Baadaye tena akazidiwa tena mtoto usiku hiyo. Nikawa nimempigia yule mchungaji wa kanisa langu, akawa amefika, wakafanya maombi pale, mtoto akawa hawezi tena kuongea, yani akalendemka kabisa, anatoa tu mapovu mdomoni. Ikabidi tuite tena usafiri, tukakimbia mpaka Bugando. Bugando tumefika pale mapokezi. Baadaye kijana wangu akawa amenipigia simu akasema, huyo nani inawezekana naniliu sio naniliu ugonjwa wa hospitalini, si nimeshaambiwa sio ugonjwa wa hospitalini, mrudisheni kama ni kwenye maombi. Tukamrudisha tena nyumbani baada ya kufika pale naniliu Bugando, tukamrudisha nyumbani. Basi nyumbani baba yake akawa amekuja. Alipokuja baba yake akasema kwamba kuna mtaalamu yupo anayemfahamu yeye, akawa amemleta. Kamleta akawa na mshughulikia hapo mganga wa kienyeji.
Ndio.
Akawa anamchanja chanja machale hayo na nini, lakini ikawa imeshindikana. Baadaye tena baba yake akawa ameondoka kwenda Ukerewe. Alivyoondoka wakaniambia kwamba tumpeleke tena huko, kuna wataalamu wengine, na mimi nikabeba nikapeleka. Kufika huko tena wakawa hivyo hivyo, wanamchanja, mara wanamwekea maji, wanamfukiza, wanamchapa. Baadaye mimi nikawa kwa kweli sikujisikia vizuri kabisa, niliona ni mwanangu anazidi kuumia sana. Basi baadaye mimi nikawa nimewaambia, jamani, naombeni nimpeleke mtoto kwenye maombi, hii haitasaidia chochote, maana kama ni waganga tumeshawatumia ni wengi, zaidi ya waganga 7 wameleta, lakini mtoto hakupata ahueni yoyote. Baada ya kufika mahali hapa ndio nimeona uponyaji kwa Sharon kwa kweli.
Tumshangilie Mungu aliye hai.
Kwa kweli namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii ya Mtume Paulo.
Mimi naitwa Suzana Ezekiel, ni mkazi wa Mwanza. Kwa sasa niko kwangu Kiseke.
Ndio.
Kwa kweli Sharo hali aliyokuwa nayo ilikuwa ni hali ya kusikitisha sana. Kwa mara ya kwanza mimi kumuona, yani kwa kweli nilikuwa namwambia tu namsi mama yake, twende kanisani mtoto atapona. Ni kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa mimi kufika kwenye hili kanisa niliona uponyaji uko mahali hapa. Ilikuwa ni mwezi wa 9, ndio kwa mara ya kwanza kabisa.
Ndio.
Nikafika, nilikuwa nimekaa kwa nyuma kule, nikaanza kuona tu uponyaji, watu wanaponywa. Hapo hapo nikasema, lakini nasikia Roho wa Mungu ananisukuma, ananiambia inabidi ukamlete Sharon aje aombewe mahali hapa, atapona. Kweli nilitoka kanisani hapa mida hiyo ya saa 9, nikafika nyumbani, nikakaa, nikampigia mama yake simu, nikampigia dadangu simu, tukaja tukafika hapo nje, tukamshusha mtoto. Kuna mama mmoja alikuwa amekaa kwa hapo, akasema chukueni kiti. Nikamkalisha kwenye kiti, tukamnyanyua tukamkalisha kwenye kiti. Tulipomkalisha kwenye kiti tukabebelea kile kiti, tukaenda tukakae naye pale nyuma. Hapana, alikuwa hawezi kabisa.
Ilikuwa ni wapendwa. Ndio.
Kwa kweli tukamkalisha pale nyuma, tulipomkalisha pale nyuma tukakaa tukaendelea kusikiliza ibada. Baada ya muda nikamuona Mtume Paulo Wilbard Mpaphi.
Ndio.
Nikamuona. Nilipomuona baba amesogea mahali pale, akamgusa huyu mtoto. Alipomgusa huyu mtoto huyu akamuuliza unaitwa nani? Akasema naitwa Masa. Masa unasoma? Akasema ndio, nimemaliza darasa la 7. Akamwambia utafaulu. Hapo hapo tena akamshika Sharon. Alipomshika Sharon akamuuliza, Sharon unaitwa nani? Sharon hakujibu. Unaitwa nani? Hakujibu. Mama yake ndio akasema anaitwa Sharon.
Haongei, akasema yeye haongei. Basi hapo tukashangaa, tukaona tu baba akamshika, alipomshika tukashtukia Sharon anaanza kupiga kelele. Ndio hapo tukaona uponyaji.
La saba.
Ushinde lakini kwa jina la Yesu. Unatoka wapi?
Natokea Kiseke B.
Na huyu Hope Sharon ni ndugu.
Ndiyo. Hapana, huyu ni mjukuu wangu na huyu ni mtoto wangu Sharon.
Wewe umetokea wapi?
Kiseke B kwa ajili ya kuja hapa kanisani.
Fire! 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 Achia mwanangu sasa hivi. Fire the name. Fire! Baba anaweza.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa madhabahu hii. Mungu yuko mahali hapa.
Tumpe Mungu sifa na utukufu.
Emmanuel.
Mungu pamoja nasi.
Kwa majina yangu yote naitwa Sharon Edward. Lakini yote hayo niliyopitia, ukiangalia nilipokuwepo na sehemu nilizopitishwa kwa waganga, ndio namshukuru sana Mungu.
Tumshangilie Mungu kwa neno hilo. Lakini kijana Sharon, hebu turejee pale wakati unafunguliwa. Sasa tumeona kwenye picha pale ukijitahidi kuwasukuma hadi wahudumu wakuachie pale. Nini hasa kilikuwa kinatokea wakati huo?
Yaani walipokuwa wamenishika wahudumu, nilihisi kama na wenyewe wananiongezea mzigo, maana nilipokuwa napata uponyo wa kusema nitoke kwenye ile shimo, nikasema yani sitaki kushika tena kitu chochote, nikajikuta tu nimeshika kule chini kwenye shimo. Nilikuwa navutwa kiasi kwamba yani kama mtu anataka kushika mguu akate.
Anakuvuta urudi nyuma.
Ndio. Nilikuwa yani ni kama nimepata mwangaza, maana ile shimo yani hata kuliona
Kwa hiyo kwa mbele ulikuwa unaona kama kuna
mwanga.
amina. Tumpe Mungu sifa na utukufu.
Is back now. Fire! Sharon, come out. Fire in the name. Your time is expired. Fire in the name. Fire! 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 Fire in the name. Your time is expired now. Fire!
Tazama kwenye skrini yako.
Ibilisi. Fire! Lucifer. Fire! Fire! Very powerful. Fire in the name. Fire! Fire!
Kwa kweli nashukuru sana. Yaani mimi huu ushuhuda nitakaotoa sidhani kama naweza nikausahau tena. Nitawasihi watu wengi sana waje kanisa hili jamani. Lina uponyaji, sikutegemea kama nitapata uponyaji kama huu kwa Sharon. Maana nilikuwa nimeshakata tamaa kabisa.
Sina cha kusema kwa Mungu, yani hata cha kumtolea, lakini nitaenda kuwasihi wanafunzi wenzangu, maana hata dini ilikuwa tunakatazwa pale shuleni. Nitakuwa na wasihi wanafunzi wenzangu na waambia hata wasiporudi nyumbani wakatukuze jina la Mungu.
Baba nakushukuru. Unatenda na ushatenda. Hujawahi kutuacha. Utenda na kina Elisha, ukatenda na kina Elia, ukatenda na kina Mtume Paulo, unatenda na sisi Baba. Hujawahi kusema bye bye, bali ulisema nitakuwa nanyi mpaka utimilifu wa dahari. Bwana Yesu, shuka. Nyofoa mtu karibu kaa. Mweke madhabahu hii. Toka kwenye madhabahu hiyo. Njoo. Njoo, angalia kwa congregation. Njoo. Njoo. Unaitwa nani njoo?
Tazama kwenye skrini yako namna ambavyo miguu ya Sharon inatetemeka anapotolewa na mtu wa Mungu kwenye madhabahu alikofungwa.
Njoo Sharon mwanangu. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, Sharon, ninakuita Wilbard Mpapi mbinguni. Kama niliacha kazi immigration kutumikia Kristo na nikarusha mshahara.
Tazama.
Nasema Sharon mwanangu njoo. Sharon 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 njoo.
Nakata minyororo, nakata miguu, nakata mikono, nakata popote Sharon mwanangu, nakata kwa jina la Yesu. Njoo kwenye madhabahu hii kwa jina la Yesu Nazareti, jina lenye nguvu, jina lenye uweza. Uko wapi Jehova? Uko wapi Mungu wa Ibrahimu? Uko wapi Mungu wa Prophet TB Joshua?
Mshangilie Mungu aliye hai.
Uko wapi Mungu wa Prophet TB Joshua? Jidhihirishe kwa jina la Yesu. Sharon, toka kwenye zizi, toka kwenye kichaka, toka kwenye kichaka.
Mpe Mungu sifa na utukufu. Mshangilie Mungu, Mungu anayetupa nguvu. Mpe Mungu sifa na utukufu. Matendo yake yanatisha kama nini. Shuhudia namna Sharon anavyopambana kutoka mahali alipo kwa sauti ya mtu wa Mungu, mtume wa Mungu aliye hai. Sharon anaelekea madhabahuni. Mshangilie Mungu aliye hai.
Simama, simama. Jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina nguvu.
Amina.
Kwa wewe umekuja kuchinja, kuua na kuharibu. Yesu Kristo amekuja kuleta uzima na furaha. Umemtesa huyu vya kutosha, umemfunga vya kutosha, lakini muda wako umeexpire. Uwe kwenye mishipa, uwe kwenye mifupa, uwe kwenye uti wa mgongo, your time is expired in Jesus' name. The Lord. Be free in Jesus' name. Fire in that name. Your time is expired now. Fire shall not come out. Fire in that name. Your time is expired. Fire in the name. Fire. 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 Fire in the name. Your time is expired now. Fire.
Tazama kwenye skrini yako.
Ibilisi. Fire. Lucifer. Fire. Power. Very powerful. Fire in the name. Fire. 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 Your time is expired. Come out of the name.
Tazama kwenye skrini yako, angalia kwenye skrini yako, angalia tazama Sharon.
Lucifer toka. Lucifer toka. Toka kwa jina la Yesu. Nimepewa mamlaka mbele mbele mbele. Fire kwenye mapaja. Fire kwenye mgongo. Fire kwenye miguu. In the name of Jesus. Come out.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Simama. Simama Sharon.
Mpe Mungu sifa, mpe Mungu sifa.
Niangalie mimi. Vua na iwe mwisho. Simama. Simama mwenyewe. Simama.
Mpe Mungu sifa na utukufu.
Simama. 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 Sharon, fungua macho niangalie mimi. Look here. Asante Jehova.
Mshangilie Mungu, Sharon anatembea.
Niangalie, simama in Jesus' name. Achia, simama, simama. Simama in the name of Jesus. Simama, release her in Jesus' name. Release her in Jesus' name. Release, release, release. Surrender. Asante Yesu.
Mshangilie Mungu aliye hai.
Haya, simama mwanangu. Simama mwenyewe. Niangalie. Haya, njoo. Simama vizuri. Tembea mwanangu. Mpe Mungu sifa.
Mpe Mungu sifa, mpe Mungu sifa.
Simama unyooke. Simama unyooke. Tembea taratibu. Njoo. Njoo. Gentle, gentle, gentle.
Mshangilie Mungu, mshangilie Mungu aliye hai.
Nisikilize. Akili usiweke kwenye nguo. Umeona? Akili usiweke wapi?
Lakini rudi kwenye kutembea. Simama. Niangalie mimi. Wewe kwenye akili, kwenye kusimama na kutembea. Sio nguo wala nini. Simama. Njoo mwanangu.
Mpe Mungu sifa.
Njoo.
Mpe Mungu sifa na utukufu. Wakina mama, mshangilie mtoto kwa jina la Yesu. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu. Mshangilie Yesu.
Njoo. Simama, simama. Tembea. Tembea. Nenda kwa mama yako. Njoo kwangu nikupatie mwanangu.
Mshangilie Yesu. Mpe Mungu sifa na utukufu. Wana wa Mungu, tumshangilie Mungu.